Pole sana Mbalamadi, ila ndo maisha, na siku zote maisha yanakuwa na changamoto zake. Usijali, yatapita na kila kitu kitakuwa sawa.
Asante, ila inaniuma mimi. Babangu, baba. Jamani, babangu. Baba, baba. Hajaniachia urithi wowote zaidi ya magunia ya bangi. Babangu, baba, baba. Baba yeye ndo alikuwa kila kitu.
Abujubuju, agugu gaga, gagula gagula. Nachoka. Sasa nimerudi kwenye mara yangu. Mfalme Mbalamadi, mtumbadi, sauti ya radi, mzee wa itikadi, napiga makonzi bila idadi. Basi hapo mtu Fudenge amenuna, alijua nitabaki kule milele kichogo. Sasa ndo nimerudi na safari hii kazi unayo. Yaani nitafidia siku zote ambazo sikuwepo, kuanzia kwenye kula hadi kwenye makonzi pia. Kwa hiyo uwe makini sana kwenye hii wiki, maana nitakuwa nakupiga makonzi bila sababu. Si unajua nimekimisi kichwa chako.
Ama kweli kuzaa sio kupata. Kwa hiyo Mbalamadi, umeamua kumchoma baba yako aende jela ili wewe urudi hapo kwa Abduli. Hivi unajua thamani ya mzazi wewe? Maana kuna wengine tunatamani tupate hata dakika moja tu kukaa na wazazi wetu, lakini haiwezekani. Lakini wewe umepata bahati ya kuwa na baba, tena baba anayekupenda na anakupambania, na mlikuwa hamna hata sehemu ya kuishi, lakini kwa ajili yako amepambana hadi amepata nyumba na amekuja kukuchukua, ili mradi tu awe karibu na wewe mtoto wake. Lakini ulipokuwa huna shukrani wala heshima, umemtafutia sababu yeye aende jela ili wewe urudi kwa Abduli. Haki ya Mungu, sijawahi kumuona mtoto mpumbavu kama wewe Mbalamadi.
Nini? Wewe mjeje kama mimi nimefanya hivi?
Kwa sababu nazijua akili zako, ndio maana nahisi itakuwa ni wewe.
Wewe mpumbavu ni? Yaani mimi nifanye mpango babangu aende jela ili iweje? Kwa kipi? Tena ungejua jinsi nilivyokuwa na uchungu na babangu, usingeongea mambo yako ya kipumbavu haya. Au mimi Mr. Sampa? Eh? Na kuita mdogo wangu mimi Mr. Sampa. Maana kukaa bila kupigwa ujisikii raha. Kimwili chako kinakuwasha. Najua basi hapa kimwili kinakuwasha unatamani kukunwa. Sasa endelea. Nitakupiga makonzi hayo mradi ulale kwa amani hapa. Chokora mmoja.
Jirani, za saizi?
Salama.
Jirani, vipi? Mbona kama upo sawa? Kuna shida?
Mbona mimi niko sawa tu.
Lakini maongezi yako yanaonekana kama kuna kitu hakipo sawa. Shida nini?
Jirani, mimi na wewe kwani tuna mazoea hivyo kwamba ujue leo niko sawa, kesho siko sawa? Mimi niko sawa tu. Hata hivyo nawahi. Kwa heri.
Ina maana ameninunia kwa sababu alimuona mchuchu au?
Kama ilivyokuambia mama mtu, ndio kwa tumeonana leo, nimekuleta tu hapa haraka haraka ule chips yai, na tukitoka hapa nikupeleke KFC Kilimanjaro Serena Hotel, maana sio type yangu ya kukaa hapa. Kula basi twende juu.
Vipi, unamjua yule?
Huu chizi wa mtaani kwetu pale. Akinionaga hivi anapenda kuniita mpenzi wangu. Usijali. Endelea kula. Wewe ukitaka nikupige, ole wako uguse hizi chips. Uchizi wako huko mtaani kwako.
Alafu baba mama anakutafuta huko, kumbe upo huku unakula vizuri.
Wewe kumbe una mke?
Usimsikilize chizi huyo. Analopoka lopoka, akili zake hazipo sawa.
Eti wewe huyu nani yako?
Huyu baba yangu amemuoa mama yangu na tunaishi naye pale nyumbani.
Wewe nani babako? Pumbavu wewe. Alafu wewe uchizi wako mimi sipendi. Kila ukiniona unaniita babako. Usiniharibie mipango yangu.
Alafu kama yeye ni chizi, mbona mlikuita wewe baba? Na anasema mama yuko nyumbani. Wewe kumbe mshenzi eh?
Mamkali. Habibati. Habibati.
Baba achana naye bwana, kikubwa katuachia chakula, sisi tuendelee kula.
Nisikilize. Tunataka kula. Tutoke kidogo, hii ofisi za watu inaleta taharuki, sawa eh? Naenda kukununulia kuku. Sema chicken. Dogo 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 dogo. Hata. Yaani mshenzi wewe, nishatumia gharama zangu, umekuja kunirushia ndege wangu. Kubabaka, hakuna siku ulinikwaza kama leo. Subiri. Huku uchije, utaacha ndawa.
Umevinunua wapi? Kwa Jojo? Vinanukia hatari.
Mbalamadi, si kila mtu ana chakula chake. Sasa mbona unataka kuzifunua zote?
Wewe si nilikwambia nitafidia vitu vyote ambavyo nilivikosa kipindi mimi sipo. Sasa hapo ndo tunaanza. Hapa nachukua kuku na kuachia viazi tu. Si unakumbuka siku zile nilikuja mkama nakula kuku kwa ajishaua mwenyewe. Sasa leo ni zamu yako. Unaangalia mimi nikiwa nakula kuku. Yaani nataka mwili wangu uliopoteza kule niulishe ndani ya siku chache.
Mbalamadi, usijaribu kufanya ujinga unataka kufanya, kwa sababu sitokuvumilia tena. Uliondoka hapa nikawa naishi kwa amani tu, ila umerudi unaanza kunichokonoa.
Au naota? Yaani wewe chokola unanitishia mimi? Au umenisahau? Hebu niangalie vizuri. Ni mimi hapa Mbalamadi, Mtumbadi, sauti ya radi, mzoe itikadi, napiga makonzi bila idadi. Unanitishia mimi? Tena hapo nimekuonea huruma tu. Nimechukua kuku, viazi nimekuachia. Alafu bado unaniletea mdomo. Sasa nakwambiaje? Na hivi viazi vyenyewe nakula na huna chochote cha kunifanya. Kama wewe kweli mwanaume, jaribu kutata mkono wako uone. Kama sijakutia kwenye kiroba kama paka nikakutupa bondeni. Mkono wangu mimi niache. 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 Sitaki. Kasongo. Kasongo unaniumiza. Ah! Nisamehe basi. Sirudi tena. Mama, mama, nisamehe. Ah! Kasongo mimi sasa sirudi tena. Ai! Umenishikaje? Niache. Niache Kasongo.
Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza.
Hivi ni kwa nini hutaki siku hizi kupokea simu zangu? Na wala message zangu nikikutumia unijibu, shida nini?
Nimeamua tu kuachana na kila kitu na kufanya maisha yangu.
Uachane na kila kitu? Una maana gani?
Nimeamua kuachana na wewe pamoja na ile kazi. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi na wewe hatuna sababu yoyote ile ya kuwasiliana. Kwa hiyo naomba usinipigie simu wala usije kwangu.
Mchuchu, kwani kuna nini kimetokea? Au kuna kitu chochote ambacho mimi nimekukosea?
Hapana, hakuna chochote kile ambacho umenikosea. Ila nimeamua tu. Hivyo naomba uheshimu maamuzi yangu.
Mchuchu, umechanganyikiwa? Hivi yani inawezekanaje ni from nowhere tu mtu umelala umeamka eti unasema tuachane? Inawezekanaje kwa mfano? Hem, sikiliza Mchuchu, acha masiara yako. Naomba niambie shida nini basi.
Hata hivyo, muda wa kukaa ndani kwangu naona umeisha. Hivyo naomba uondoke.
Mchuchu, acha masiara na mimi kabisa. Siwezi kuondoka humu ndani ni mpaka uniambie tatizo ni nini unataka kuachana na mimi. Kwa hiyo kama hutoniambia shida ni nini, sitatoka humu ndani na wala sitoachana na wewe kamwe.
Sawa. Mimi kuna mtu nampenda. Na sipo tayari kupoteza mahusiano yangu kwa sababu yako. Na ndio maana nimeamua kuachana na wewe ili nialinde mahusiano yangu. Abdu. Unakuja? Ah, okay sawa. Mimi nipo. Simon, naomba uondoke. Mimi mpenzi wangu anakuja na siko tayari kugombana naye kabisa kwa sababu yako.
Mpenzi wako? Kwa hiyo Mchuchu, unataka kuniacha mimi kwa sababu ya Abdu, si ndio?
Bwana Simon, nimekwambia ondoke, mimi sitaki akukute hapa.
Ah. Haina shida.
Vipi mume wangu, mbona kama una matatizo?
Simon. Mambo. Nilikuwa nimekumisi ujue.
Masudi, huyu ni nani?
Samani wifi, nimemkumbatia kakako mbele yako, lakini ni vile tu nilikuwa nimemisi. Najua hunifahamu kama mimi ni wifi yako kwa Simon, ila mimi ndo wifi yako, ndivyo baby? Mimi niliona picha yako kwenye simu ya mpenzi wangu Simon na akaniambia wewe ni dada yake.
Kwa hiyo Masudi, hivi ndio jinsi unavyonitambulisha kwa malaya zako, si ndio? Yaani mimi nakustiri, unakaa kwangu bure, unakula bure, saa nyingine nakupa hadi nauli. Alafu hivi ndo jinsi unavyonitambulisha kwa malaya zako? Yaani unatoka nyumbani, unaniaga kuwa unaenda kupambana. Huu ndio ujinga unaenda kupambania? Sawa babangu.
Nashukuru kwa kile ulichonifanyia. Sasa nakwambia hivi, ukitoka hapa naomba uje kuchukua kila kilichokuwa chako nyumbani kwangu na uondoke.
Wewe tena naomba unyamaze. Usije ukathubutu kabisa kufungua mdomo wako. Maana katika siku ambayo nimevurugu, siku ya leo naomba kabisa usinijaribu.
We baba wewe unijui vizuri. Unajifanya umevurugwa. Mimi nimevurugwa kushinda wewe Simon. Si unanielewa? Wewe unajifanya ni chizi. Mimi ni chizi kushinda wewe. Yaani uchukue pesa zangu mimi nikulipie kodi. Umeona haitoshi, kumbe una mke wako pia nakulipia kodi. Unatuchanganya, si ndivyo? Unatuona si ni mazombi. Ila sasa kwangu umeyakanyaga. Baba umeyakanyaga. Sijui umeelewa? Yaani pesa zangu zote ulizochukua utazilipa kwa gharama yoyote. Hivi kumbe ni tapeli kweli kweli. We baba, ulichokianzisha mimi nitakimaliza. Mimi ni chizi zaidi ya machizi. Pumbavu.
Hivi naota au? Vile ni siku gani? Ni Jumanne au? Waifu. Ah! Ah!
Mama. Mama. Nini hiyo? Hii. Baba, muone mama. Eti hivi. Hivi.
Hivi mtoto una akili kweli? Mama yako anagaragara hapa, wewe unacheka. Yaani walai angekuwa anajua huyo, yaani bora hiyo mimba yako angeitoa achemshe supu. Mimi ndio maana nakwambiaga wewe zombi una akili. Yaani wewe chizi mwandazimu mkubwa.
Alafu wewe usinitoe akili. Nikija hapo
unafikiri mimi nakutania? Ngoja nikuoneshe. Huku chije utata ndala.
Ai.
Huyu chokola kawezaje kuniminya mimi hivi? Na amepata wapi nguvu zote hizi? Maana amenibana kama nimebana na chuma. Na kila nikijitahidi kujitoa ndio nazidi kujiumiza. Sasa kama ana nguvu kiasi hichi, mbona siku zote tumemuitia watoto mimi na baba wakampiga kiurahisi tu? Kama ni kweli ana nguvu, kwa nini asingepigana nao? Itakuwa ameniotea tu. Na kwa vile alikuwa na hasira, ndio maana akanzidi nguvu. Ila sio kwamba ana nguvu kunizidi mimi. Yaani yule chokola nzidi nguvu mimi, mbalamadi, mchumbadi, saucharadi, mzoe itikadi napiga makonzi bila idadi. Hapana, hana uwezo huo. Ameniotea tu. Sasa ndo amemshika simba makalio. Na kuanzia leo hakuna rangi atakayoacha kuiona.